Soma mtiririko wa Yesu. Yesu alisema nini? Ninakokwenda hamwezi kuja. Unaiona Biblia? Kama Yesu alikuwa anaenda mbinguni, kama Yesu alikuwa anaenda mbinguni, ndiye ametuambia sisi hatuwezi kwenda. Si alisema hivyo? Kwa nini tunang'ang'ania kwenda mbinguni wakati alisema hamwezi kuja? Au mimi nazuia mbinguni? Hapana. Nina maana tunamuelewa Yesu vibaya. Alizungumza Kiswahili au Kiingereza au lugha, lakini hatujamuelewa. Yesu alisema ninakokwenda hamwezi kuja. Alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda msalabani. Haleluya. Alikuwa anajiandaa kwenda kufa. Alikuwa anajiandaa kwenda kubeba mzigo wa dhambi za ulimwengu. Ninakokwenda ninyi hamwezi kuja. Msifadhaike, mimi nawaacha, hamtaniona, naondoka. Alikuwa haendi mbinguni, ndio maana nawaambia ninakokwenda hamwezi kuja. Lugha tunaanzia katikati, tunafundisha uongo kwamba alikuwa anaenda mbinguni. Tusome vizuri, ni kwa sababu tumevunja kanuni za kusoma Biblia. Tunawaambia watu kitu ambacho Yesu hakusema. Yesu alikuwa haendi mbinguni. Yesu alikuwa anaenda msalabani kubeba dhambi za wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale hapakuhitaji aende na wanafunzi wake, aende na mitume. Alisema ninyi hamwezi kunifuata. Ndio maana walifadhaika, hawakujua. Lakini katika kuwatia moyo anasema nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, mimi naenda kuandalia mahali. Pana uongo mwingine hapo. Hebu sikiliza Kiswahili. Nimewapa mifano mingi ya lugha tusizozielewa katika Biblia walivyofanya wenzetu. Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao kiasi gani? Mengi. Na kama yasingekuwepo, alafu naenda kuandaa nini? Eti Kiswahili kinaeleweka? Makao ni mengi sana, alafu naenda kuandaa makao. Eti makao ni mengi, alafu naenda kuandaa makao. Hivi Kiswahili hiki kipo? Kipo hiki Kiswahili? Yesu aliwahi kusema, Yesu hakukosea, tunaokosea ni sisi. Yesu alisema makao ni mengi sana, mimi naenda kuandaa mahali. Hakusema naenda kuandaa makao. Kuto kumuelewa Yesu, kuto kufuatilia hivi mahali ni nini. Yesu alisema makao yapo, anaenda kuandaa mahali. Hivi mahali ni nini? Hatufuatilii, tumekazana tu, alienda kuandaa makao, alienda kuandaa makao. Yesu hajawahi kusema naenda kuandaa makao. Alisema makao yapo tena mengi, mimi naenda kuandaa mahali. Mahali ni nini? Kwa mama unasema mboga zipo, si ndio unasemaga mgeni amefika, mboga, ngoja nifanye nini sasa? Kama mboga zipo, kama mboga zipo unapika nini? Ugali. Unasema mboga zipo, ngoja niandae mboga. Eti Kiswahili hicho kipo? Mbona tunachanganya Biblia? Mboga zipo, naenda kupika mboga. Hicho Kiswahili kipo? Yesu, mnajua Yesu hajui lugha. Yesu anasema makao ni mengi, kama yasingekuwepo ningewaambia mimi naenda kuandaa mahali. Mahali ni nini? Mahali sio makao. Tumehubiri sana habari za Yesu ameenda kuandaa makao. Yesu amekwenda. Ulize Yesu alisema wapi? Yesu alikataa. Yesu hakwenda kuandaa makao. Tunasingizia, tunafundisha vitu ambavyo havipo. Tumeshindwa kuelewa lugha ya Mungu. Hata kama ni Kiswahili, soma Biblia yako. Yesu hakusema naenda kuandaa makao, alienda kuandaa mahali. Na mahali aliandaa wapi? Alienda kutuandalia msalabani. Mahali ni nini? Nitoe mfano. Huu ni ukumbi. Una viti vingi namna hii. Nasema viti ni vingi tele. Bahati nzuri leo watu hatujajaa.
Bwana tupe neema tuje tujae. Tukijaa huwezi kusema mbona viti vingi, mimi nakaa popote. Wakagi popote. Hata kama ukumbi ni mkubwa, viti ni vingi, kuna mahali ambapo utaandaliwa wewe kukaa. Haleluya. Wanakuambia wewe kaa hapa, wewe hapo ulipotoka kaa hapa, wewe kule nyuma njoo ukae hapa, wewe hapo sogea kakae pale. Lakini viti ni vingi. Kwa nini? Ni utaratibu wa mahali. Yesu kazi aliyoenda kufanya msalabani, makao yapo, wala hakwenda kuandaa makao, alienda kutuandalia mahali. Mahali manake nini? Ni nafasi yetu katika wokovu wa Mungu. Mimi anasema hapa nilipo ni Bwana ameniweka, wewe hapo Mungu amekuweka, wewe hapo Mungu anakuweka. Simama nafasi yako ambayo Mungu amekuweka. Mbona tunamchanganya Mungu na lugha yake? Yesu hakusema naenda kuandaa makao. Yesu alisema naenda kuandalia mahali. Tunaimba katika nyimbo tunasema yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Wapi? Wapi? Msalabani. Msalabani alienda kukamilisha nafasi zetu. Hata leo nikisimama hapa nina hakika na msalaba, kazi ambayo Yesu alifanya msalabani kwa kila mmoja. Ndugu, usitange tanga. Wakristo hatuwafundishi kwamba Mungu amekuita ndani ya nyumba ya Mungu, na Mungu ana mpango na kila mtu, kila mtu, kila Mkristo aliyeokoka, Mungu ana mpango wake. Anasema wewe fanya hili, wewe fanya hili, wewe fanya hili, wewe kaa hapa, wewe kaa hapa. Huo ndio mpango wa Yesu katika wokovu. Hayo hatuyafuatilii, tumekazana tu. Alienda kuandaa makao, alienda kuandaa makao. Yesu hakwenda kuandaa makao. Yesu alienda kuandalia mahali. Haleluya. Mahali na makao ni vitu viwili. Yesu anasema makao yapo. Kabla Yesu hajaja, Yesu makao yapo. Mahali, una mahali gani katika ufalme wa Mungu? Mkristo, una mahali gani katika ufalme wa Mungu? Una nafasi gani? Nimekuwa nikisoma mimi na kusanya lugha mbalimbali. Kiingereza, Kiswahili, Kiswahili cha kisasa, sijui lugha mbalimbali za kilugha kutafuta maana ya neno moja. Biblia nyingi ya kwetu inasema makao mengi naenda kuandalia mahali. Biblia nyingine zinasema makao ni mengi naenda kuandalia nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia nyingine zinasema makao ni mengi naenda kuandalia eneo. Na tafsiri kama hizi. Yaani la kufanyia kazi, la kutumika. Ukristo wetu ni kumtumikia Mungu. Unamtumikia katika nafasi gani? Serikali ina watumishi. Unapokuwa mwajiriwa wa serikali una nafasi moja. Dada yetu hapa ametusimulia, yeye yuko kwenye umma, serikali ana kitengo. Huwezi kwenda, ukienda kwa mkuu wa wilaya humkuti huyu, ukienda ofisi ya mkuu wa mkoa humkuti. Nenda si wapi, nenda hospitali. Hospitali jamani ni serikali sio serikali? Umejitaja jina, umesema ni brand. Nenda pale hospitali ya rufaa ya serikali, sema namtafuta brand. Alisema na yeye anafanya kazi serikalini. Ana nafasi. Serikali ni kubwa, lakini ana nafasi. Haleluya. Nafasi yake ndio hiyo. Ufalme wa Mungu ni mkubwa, makao ni mengi, lakini nafasi yako katika kumtumikia Mungu iko wapi? Ndio Wakristo wajue. Sio tunawadanganya watu makao, makao, makao wapi? Nafasi. Yesu hakusema makao, alisema mahali. Alisema, ukisoma Kiingereza kinatumia maneno mawili. Kuna mention na place. Unachanganyaje mambo mawili? Wale waliojenga mafundisho kwa mara ya kwanza, ufunuo wao haukufika mbali, wakayaandika hivyo, na sisi tunafuata humo humo. Kama walikosea sawa, Tunaenda hivyo hivyo. Kama walifaulu sawa. Hapana, neno la Mungu ni kwa ajili yetu. Tusahihishe misimamo na kusoma Biblia. Ni lazima usome kwa kanuni. Soma habari ilikotoka mpaka inapokwenda ili ujue maana. Yesu aliposema msifadhaike, alikuwa na maana gani? Yesu aliposema naondoka, mtanitafuta mtaniona, alikuwa anaenda wapi? Watu wote wanasema alikuwa anaenda mbinguni. Sasa kama alienda mbinguni, wakati alisema nakokwenda ninyi hamwezi kuja, kumbe tunajisumbua tu. Unaona faida ya kusoma Biblia kwa kanuni. Haleluya. Lazima uwe na kanuni. Hiyo anatumia ni kanuni moja. Kuna kanuni nyingine ya pili inayoitwa, nimesema hiyo inaitwa kanuni ya mtiririko wa habari. Mafundisho mengi makanisani, mengi jamani. Hiyo nakupa ni mifano. Ningepata muda nianze kufundisha saa mengi, utakuta mafundisho mengi kukosa kanuni, tunachofundisha sio cha kweli. Kuna kanuni nyingine ya pili inaitwa kanuni ya Biblia. Kanuni ya mtiririko wa Biblia. Kuna kanuni ya mtiririko wa habari, kuna kanuni ya mtiririko wa Biblia. Mtiririko wa Biblia ina maana gani? Kwa mfano, Biblia inasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Sasa unasema nyumbani mwa Baba ni wapi? Yesu aliposema nyumbani mwa Baba yangu alikuwa anasema wapi? Wakristo wengi wanakuambia ni mbinguni. Tunakwenda kwenye kanuni ya mtiririko wa Biblia. Biblia inaposema nyumbani mwa Mungu inamaanisha nini? Yaani Biblia yote kwa ujumla inapozungumzia habari ya nyumbani mwa Mungu au nyumbani mwa Baba ina maana gani? Ina maana ni mbinguni. Nitakupa mifano michache tu. Wana wa Israeli walisema, mnapomtolea Bwana pelekeni mali zenu katika nyumba ya Bwana au nyumbani kwa Bwana. Walikuwa na maana gani? Kwamba mbinguni. Utajua nyumbani mwa Biblia inaposema kwa ujumla wake, inaposema nyumbani mwa Mungu ina maana gani? Daudi alisema hivi, neno moja tu katika Daudi Zaburi 70 na 27 nadhani. Daudi alisema neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, moja tu, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Daudi alikuwa na maana kukaa nyumbani mwa Bwana wapi? Mbinguni au wapi? Daudi huyo huyo siku nyingine akasema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana, nyumbani mwa Bwana ni wapi? Malaki anasema leteni zaka ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana ni wapi? Utakuwa unapata majibu mwenyewe. Yesu siku moja alipotezana na wazazi wake, wakaanza kumtafuta, wakamtafuta, wakamkuta yuko hekaluni. Wakamwambia, mbona umetutesa? Mbona tumekutafuta sana? Aliwajibu nini? Hamkujua kwamba inanipasa niwepo nyumbani mwa Baba? Siku nyingine aliwakurupua hekaluni, wanauza na kuuza na kununua vitu, badala ya ibada wanafanya biashara. Akawafukuza akasema, msifanye nyumba ya Baba kwa pango la wanyang'anyi. Paulo katika Efeso anasema, ndugu zangu mnaomwamini Yesu, tangu sasa ninyi sio wageni, ninyi ni wenyeji nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Nyumbani mwa Bwana ni wapi? Ni mbinguni. Biblia inaposema nyumbani mwa Bwana ina maana gani? Sisi tuliookoka tuko ndani ya ufalme wa Mungu, tuko nyumbani mwa Bwana. Ukiokoka, ukimwamini Yesu, Ukiwa katika ufalme wa Mungu tayari wewe uko nyumbani mwa Bwana, wewe ni mwenyeji, wewe sio mgeni, una haki mbele za Mungu kumtafuta. Sasa tumekazana tu, nyumbani kwa Mungu ni kule juu, nyumbani kwa Mungu ni kule juu. Utafika lini? Biblia inasema sio wageni, ninyi ni wenyeji. Kuokoka ni kwa mwenyeji nyumbani mwa Mungu. Lazima uzijue haki zako. Mungu anakutazama kama mtoto. Kanuni ya mtiririko wa Biblia inapozungumza habari ya nyumbani mwa Mungu, haizungumzi mbinguni, inazungumza ndani ya ufalme wake. Wewe ukiwa ndani ya Yesu uko nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Uko kwenye nyumba ya Mungu. Katika ufalme wa Yesu duniani ni mkubwa, ni serikali ya Mungu pana, lakini ndani yake maelfu na maelfu wanaokoka, na mimi Bwana ananiwekea nafasi. Jamani, natumika hapa Mungu, najaribu kutunza nafasi yangu ambayo Bwana ameniwekea. Hutaniona nimeitisha mikutano ya injili ya uinjilisti. Pale ameweka wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hutaniona nimekaa hapa na sifa kama vijana walivyokuwa wanatuchangamsha hapa. Hiyo ni nafasi ya wengine. Hiyo ni nafasi ya wengine. Bwana anasema na kuandalia mahali. Makao ni mengi tu. Makao mengi mengi hayakosekani, lakini nafasi yako iko wapi? Wakristo, tutafute nafasi katika ufalme wa Mungu. Acha kusubiri makao ya mbinguni. Tafuta nafasi katika ufalme wa Mungu, katika kumtumikia Mungu. Hapo tumeibiwa, tumefundishwa vitu ambavyo havipo. Havipo. Na tunasema Yesu alisema mambo mengine. Yesu anakuambia nilisema wapi? Nilisema wapi? Nikupe mfano mwingine. Iko mifano mingi, utagundua tunavyofanya makosa, kukosa kanuni. Kanuni nyingine nitazitaja mwishoni. Zipo nyingi, lakini ngoja nitoe mfano mmoja kwa ajili ya kanuni moja. Leo nimesema nishughulike. Zipo kanuni kubwa ambazo zimesababisha mafundisho mengi mapotofu ndani ya makanisa, lakini leo nimeona nianze na kanuni hii moja. Ngoja nisome mfano mmoja wa mwisho, alafu nikutajie mambo mengine kwa kuyataja tu. Isaya sura ya 14. Na vitu vingine viko ndani ya zile pamphlet nimeziweka pale, zinauzwa hapo nje. Masomo yote, kuna maeneo mengine nikienda naweza kufundisha siku 5. Kwa hiyo masomo mengi ambayo nimeona ni ya msingi, kuna mafundisho mengi yanayotakiwa kueleweka, nimeweka mle. Kama hapa nitafaulu kufundisha masomo mawili au matatu, mengine maana yake nitaondoka bila kuyafundisha. Lakini yako ndani ya vile vitini yamo. Isaya 14, nikuonyeshe kitu kingine hapa. 14 mstari wa 12. Isaya 14 mstari wa 12 inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Nimesoma kwa makusudi hiyo mstari. Hili ni fundisho kubwa sana ndani ya makanisa. Liko limeandikwa katika Isaya. Linafundishwa hivi kwamba haya maneno Isaya alikuwa anatabiri, alikuwa anazungumza juu ya kufukuzwa kwa shetani mbinguni ili atupwe, alitupwa kuja duniani. Shetani alikuwa mbinguni akatupwa kuja duniani. Ndio maana tunasoma maneno haya kwamba jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu, nitapita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu, lakini utashushwa mpaka kuzimu. Maneno haya ni shetani alikuwa anaambiwa alipofukuzwa mbinguni, na mafundisho yameendelea kwamba shetani alikuwa malaika mbinguni, alikuwa mwimbaji mbinguni, alikuwa malaika mzuri mbinguni, aliongoza malaika wengine mbinguni, alikuwa mpiga vinanda, alikuwa mwimbaji mzuri. Alipojiinua Mungu akamtupa chini. Wanasoma maneno haya. Kanuni ya kufuata mtiririko wa habari haifuati. Wanasoma kuanzia mstari wa 12 na kwenda mpaka pale katikati. Basi mnaona shetani alivyofukuzwa mbinguni. Nikwambie ndugu mpendwa, mafundisho haya yamejenga sana makanisani, lakini ya uongo. Shetani hajawahi kuwa malaika wa Mungu. Shetani hajawahi kuwa mwimbaji. Shetani hajawahi kukaa mbinguni. Ni mawazo yamepotoka. Sasa nikuonyeshe katika sura hiyo hiyo na mengine kama nafasi itatokea. Turudi mtiririko wa habari. Anza badala ya kwanza 12, anza mwanzo wa sura inakoeleza. Kuna maneno mengi pale, ngoja nami nikatishe kidogo ili habari isipotee. Nianzie mstari wa 3. Tena itakuwa katika mstari wa 3. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha. Ile mstari wa kwanza mpaka wa 2 anaeleza juu ya utumwa wa Israeli walipokuwa watumwa wa Babeli. Wa Israeli walipokuwa watumwa wa Babeli. Sasa kuanzia mstari wa 3 anasema tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Mungu anampa Isaya unabii atabirie taifa la Israeli ambalo ni watumwa wa Babeli. Watumwa wanatumikia kama watumwa. Mungu anamwambia unakuja wakati wa raha, nitakapokupumzisha, nitakapokukomboa na adhabu ya Babeli, utapata raha. Na wakati huo utakapopata raha baada ya kutumikishwa na taifa la kigeni, anasema mstari wa 4, ndipo utatunga mithali, ndipo wewe utakapokombolewa utatunga mithali. Nani anaambiwa? Taifa la Israeli. Utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli. Utatunga mithali. Mithali ni kama nyimbo, ni kama mashairi ya kumzomea mfalme wa Babeli aliyewatawala. Maana sasa Mungu ametukomboa, tunaanza kumzomea mfalme wa Babeli aliyetutawala. Mtamzomea, mtatunga mithali hii. Mithali inasema nini? Na kusema jinsi alivyokoma mwenye kuonea, jinsi alivyokoma ulivyokoma mji ule wenye jeuri. Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa, asizuie mtu. Dunia yote inastarehe na kutulia, hata kuanzisha kuimba. Na misonobari inakufurahia, na mierezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini wewe, hapana mkata miti aliyetujia. Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huamsha waliokufa kwa ajili yako, naam walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Hao wote watajibu kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Hapa ndipo wanapoanziaga kusoma. Habari yote nyuma inaachwa, inaanzia hapa kwamba unaona shetani alivyofukuzwa mbinguni. Nikwambie, maneno haya Kwa kukosa ufahamu yaliandikwa, yakawekwa ndani ya vitabu, yakawekwa ndani ya vyuo kwamba hii ndio imani ya Kikristo. Wakristo wote wanasema shetani alikuwa mbinguni, shetani alikuwa mwimbaji, alikuwa anapiga vinanda, alikuwa anacheza, alikuwa mtu mzuri, akafukuzwa mbinguni kwa kutenda dhambi, amekuja duniani, bado anaendelea kuimba, ndio maana ameleta na muziki. Na mnasomaga wapi? Isaya 14. Wapi? Mstari wa 12 na kuendelea. Imeenea kila mahali. Nenda vyuo vya Biblia yapo hivyo hivyo, nenda kwenye makanisa yako hivyo hivyo. Shetani alikuwa mbinguni. Nikwambie, shetani hajawahi kuwa mbinguni. Shetani hajawahi kuwa malaika. Shetani hajawahi kuwa mwimbaji. Maneno haya yalikuwa yanamsema Nebukadneza. Kwa jina la Bwana nikwambie ukweli. Maneno haya yalikuwa yanamsema Nebukadneza aliyekuwa mfalme wa Babeli, ametawala dunia yote na Waisraeli wako chini yake. Anawatumikisha. Mungu anampa Isaya, anasema utumwa huu nitawakomboa, na nitakapokomboa nitawapa na wimbo mtakaoimba kumzomea huyu mfalme, kwamba sasa na wewe umekoma, sasa na wewe tumefanana, umefanana na sisi. Si ulijivuna kutawala, ulipiga mataifa, na wewe sasa umeadhibiwa, na sasa wewe umefanana na sisi. Hebu tumhesabu kwamba haya maneno yanamsema ni shetani. Shetani tumefanana naye? Eti tumefanana naye? Sema shetani, sasa wewe tuko sawa tu na sisi. Kweli? Haya, ufalme wako sasa umekoma, umeadhibiwa, hakuna wa kukusaidia. Shetani aliwahi kuadhibiwa lini akakoma? Anasema mtaimba, mtasema tangu umeangushwa ufalme wako, hata miti iliyokuwa inakuja kukatwa kwetu, misonobari na minani ya Lebanoni, sasa hakuna mtu akuja kukata. Maana alipokuwa mfalme wa Babeli alikuwa anaagiza tu, kakate miti huko, kakate miti huko, kakate miti. Sasa ufalme umeangushwa, hamna mtu wa kukata miti, na miti yote inafurahi, maana ufalme wako umeangushwa. Shetani alikuwa anakuja kukata miti wapi? Shetani alikuja kukata miti wapi? Alikuwa kukata miti ya kujengea wapi? Anasema na sauti ya vinanda vyako imekoma. Watu wanasema unaona, alikuwa anapiga vinanda shetani, alikuwa mpigaji wa vinanda. Nikwambie ndugu yangu, katika historia yote ya Biblia, wafalme, mtu anapokuwa mfalme, nyumbani kwake kule ikulu kunakuwa na wanamuziki. Hata ndani ya Biblia tunasoma hivi. Anapokuwa mfalme, wafalme wote wa Israeli kule ikulu kwenye jumba la ufalme kulikuwa kunakuwa na waimbaji kwa kufurahisha nyumba ya mfalme. Hata Sauli alipokuwa mfalme walimchagua Daudi akawe nyumbani kwa Sauli au anampigia kinanda, kwa sababu nyumba ya mfalme lazima iwe na muziki. Kama ninyi mnaoimba sifa hapa, ingekuwa ni enzi zile, mngechaguliwa wote mwende mkakae kwa mfalme mpigiage vinanda awe anaburudika. Kwa hiyo ukiwa mfalme unaburudishwa na muziki wa wapiga vinanda. Kwa hiyo mfalme wa Babeli alikuwa anaburudishwa na vinanda. Ufalme wake ulipoangushwa, wanamwimbia wanasema, na sauti ya vinanda vimekoma, yaani hakuna atakayekuja kukuimbia. Unanielewa? Watu wamegeuza, wasema naona, yaani eti sasa alikuwa anaimba anapiga vinanda. Shetani hajawahi kupiga kinanda. Shetani hajawahi kukaa na Mungu mbinguni. Hajawahi kuwa malaika, hajawahi kuwa mtumishi. Maneno yanayosemwa, wamechukua maneno ya Nebukadneza, wamembambikizia shetani. Tunalipeleka wapi kanisa? Imani gani tunazozijenga ndani ya kanisa? Haya, mnasikia habari ya Lucifer? Lucifer. Wangapi wanajua jina la Lucifer? Nyosha mkono kama unajua jina la Lucifer. Nyosha mkono. Lucifer ni nani? Lucifer ni nani? Aliyekwambia Lucifer ni shetani nani? Au nani amewahi kusoma andiko linalozungumza habari ya Lucifer? Nani amewahi kusoma?
Hebu nikupe ukweli kwa muda mfupi huu. Nikupe ukweli. Nimesema mimi semina zangu najaribu kuonyesha makosa tunayoenda nayo makanisani. Ndio semina zangu, na wengi hawazipendi. Kwa hiyo mimi kuwa na watu wachache namna huwa sionagi tabu, maana ni kawaida, watu hawapendagi makosa. Simkosoi mtu kwamba aache imani yake, nataka kuonyesha makosa tunayoyajenga makanisani, watu hawapendagi. Mstari wa 12 katika Isaya unasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Mnauona ule mstari? Ndio maana nimesema kwenye semina zangu nahimiza sana watu waje na Biblia, ili unaona pameandikwa jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Sasa nikueleze Biblia, sikiliza hapa kwa makini. Biblia ya kwanza kabisa ya Agano la Kale, Agano la Kale la kwanza liliandikwa lugha ya Kiebrania, kwa lugha ya Kiebrania. Ile Biblia ya kwanza kabisa, Agano la Kale peke yake liliandikwa lugha ya Kiebrania. Agano Jipya la kwanza kabisa liliandikwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo kulikuwa na Biblia mbili. Ya Agano la Kale iko lugha ya Kiebrania, Agano Jipya ilikuwa kwenye lugha ya Kigiriki. Baada ya kuunganisha Agano Jipya na Agano la Kale iwe kitabu kimoja, Biblia ya kwanza kuunganisha Agano la Kale na Agano Jipya ilitoka katika lugha ya Kilatini. Elewa? Ndio ya kwanza, Kilatini. Na tafsiri ya kwanza kutoka Kilatini ilikuwa ni Kiingereza. Sio Kiingereza tunachoongea leo chepesi, kile Kiingereza cha zamani tunasema King James Version, Kiingereza kigumu cha zamani. Ndio ilitafsiri kwa mara ya kwanza kutoka Latini. Kwa hiyo kukawa na Kiebrania peke yake kwa Agano la Kale, Agano Jipya liko Kigiriki peke yake. Biblia iliyounganisha ya kwanza ikawa Kilatini, na baada ya Kilatini kaingia Kiingereza. Ukisoma Kiebrania ile Agano la Kale kwenye Biblia ya Kiingereza, ukisoma Biblia ya Kilatini iliyounganisha, ukisoma Biblia ya Kiingereza inaitwa King James na chache zilizofuata kama vile NIV sijui na nyingine ipi, utakuta ule mstari wa 12 unaposoma huoni neno nyota ya alfajiri, unaona neno Lucifer. Hata kama una Biblia hapa ya King James au unayo kwenye simu au unayo mkononi, soma ule mstari wa 12 utaona neno nyota ya alfajiri haipo, imeandikwa Lucifer. Baada ya hapo tafsiri nyingine zote za Kiingereza na kabila na lugha nyingine na Kiswahili na nini, lile neno Lucifer lilifutwa, wakaliletea maana. Maana Lucifer maana yake ni nyota ya alfajiri. Na aliyeitwa nyota ya alfajiri alikuwa Nebukadneza. Unaona? Maana yake nini? Mungu anapomuinua mtu, Mungu akimuinua mtu anampa sifa zake zote. Ndio kawaida, ndio tabia ya Mungu. Mungu anapo watu wake huwa anawashirikisha sifa zake na tabia zake. Mimi hapa naitwa mchungaji. Kwa nini naitwa mchungaji? Kwa sababu Yesu ni mchungaji. Mnaelewa hilo? Kuna makanisani tuna wazee wa kanisa. Kwa nini wanaitwa wazee wa kanisa? Kwa sababu Yesu ni mzee. Naitwa Yesu ni mzee wa siku. Kwa hiyo viongozi makanisani wanapewa sifa ya Mungu ya wazee. Biblia inatuita sisi ni miungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Sisi tunaitwa wafalme kwa kuwa yeye ni mfalme mkuu. Sisi tunaitwa mabwana kwa kuwa yeye ni Bwana mkuu. Haleluya. Ndivyo tunavyoshirikiana. Mungu sifa zake anawapa watu. Akikupenda, akikuinua, akikuokoa, na sifa zake anakupatia. Unaitwa Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu. Ukisoma Biblia ya King James Inamuita Yesu katika mahali fulani, inamuita, Biblia za Kiswahili zinasema Yesu mwangalizi wetu. Kiingereza, Kiswahili inaandikwa Yesu ni mwangalizi wetu. Biblia ya King James inasema Jesus is our bishop. Kwa hiyo Yesu ni nani? Ni askofu. Kwa hiyo wanaoitwa askofu wamechukua sifa ya Mungu. Jesus is our bishop. Kiswahili kimetafsiri Yesu mwangalizi. Imerahisisha kidogo. Kwa hiyo mtu kisema mwangalizi inaonekana ni jepesi. Kisema askofu wasema wewe askofu gani tena wewe? Lakini Yesu ni askofu. Kwa hiyo kwa nini tunashiriki sifa zake? Kwa sababu sisi ni watu wake. Nebukadneza, Biblia inasema Nebukadneza Mungu alimuinua, alisema utatawala mataifa yote, utatawala na wanyama wote, utatawala na ndege wote, utatawala na viumbe vyote, nimekupa mamlaka Nebukadneza. Ndio akampa na sifa, akamwita wewe ni Lucifer, yaani wewe ni nyota inayong'aa. Haleluya. Kwa hiyo Nebukadneza akawa ni nyota inayong'aa. Tumegeuza yale maandiko, tunasema alikuwa anamsema shetani, na sifa ya Lucifer iliyokuwa ya Nebukadneza tukampa shetani. Mungu alipokuwa anampa Nebukadneza kwamba wewe ni Lucifer, alikuwa anamdharau au anamsifu? Moja ni jibu. Mungu alipomwambia Nebukadneza wewe ni Lucifer, alikuwa anamdharau, alikuwa anamsifu, alikuwa anafanyaje? Haya. Wewe unapomwambia shetani Lucifer, unamdharau, unamsifu? Unapomwambia shetani Lucifer we, unamdharau, unamsifu, unamtukuza? Ukisema Lucifer anasema yes. We Lucifer, yes. Kwa sababu Lucifer ilikuwa ni jina la kumtukuza mfalme. Kwa kukosa kusoma mtiririko wa habari nzima, tunaanzia katikati. Unampa sifa mtu ambaye hahusiki. Nenda kila mahali, shetani Lucifer. Hata tunaomba tunakemea Lucifer, toka hapa Lucifer. Hujui, ni mafundisho. Biblia haijabadilika, ila ufahamu wetu haujakaa sawa. Wale waliotujengea walielewa sehemu nyingine vizuri, sehemu nyingine hawakuelewa vizuri, wakaiandika. Na sisi tunapita humo humo. Kama walikosea tunaenda humo humo, kama walifaulu tunaenda humo humo. Tunafika wakati wa kusahihisha mafundisho. Nikuhakikishie kabla sijatoka hapo haraka sana. Ile Isaya 14, ngoja nikuonyeshe mstari mwingine. 14 pale nilipokuwa nasoma Isaya. Ukienda mstari wa 18, kama na Biblia, mstari wa 18, sikiliza unavyosema. Wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe, bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako. Shetani ana kaburi. Tena Biblia inasema mtamwambia wenzako, wafalme wenzako wamezikwa vizuri, ila wewe utatupwa nje ya kaburi lako, kwa sababu uliwatesa watu. Sasa shetani ana kaburi. Kwa nini? Tumekosea kanuni. Tunasoma, tunafikiri tunasoma tunaelewa, kumbe hatuelewi. Tunampa sifa ambazo sio zake. Tunazungumza vitu ambavyo sio vyenyewe. Tunadhani tunamdharau, kumbe tunamsifu. Na kwa uongo, unajua uongo unatanuka. Uongo ukiwa mdogo namna hii, ukiutunza unakuwa. Unapopalilia una aliyesema anaenda kujenga mji, kwa hiyo anajenga. Kwa sababu wamejenga, sisi tumepotea tayari. Nasema Yesu anajenga, na watu wanaona maono. Nasema mimi nimeonyeshwa maono, nimefika mbinguni.
Nyumba nyingine zimeisha, nyingine zina msingi, nyingine za nyasi, nyingine viwanja tu viko wazi. Haya maono na ndoto zinatoka wapi? Zinatokana na uongo unaporoka. Mwingine anasema nimeenda mbinguni, nimekuta misingi mingi haijaisha. Nikamuuliza Bwana, mbona hii misingi haijaisha? Bwana akaniambia hawa ambao nyumba zao hazijajengwa wameacha kutoa fungu la 10. Kwa hiyo Mungu yuko mbinguni anasubiri fungu la 10 likajenge nyumba mbinguni. Yaani mafundisho ya uongo yanajenga vitu vya ajabu vya ajabu vya ajabu vya ajabu. Kwa kuwa anajenga nyumba, basi huko mbinguni kuna barabara, tukifika kule tutakuwa tunatembea kwenye lami, tutakuwa tunafanya nini, tutakuwa kwenye ghorofa, tutakuwa. Yote hayo yametokana na mafundisho ya uongo kwamba Yesu alisema naenda kuandaa makao, wakati Yesu hakusema naenda kuandaa makao, alisema nawaandalia mahali. Makao yapo. Tunapokosea tunajaza uongo. Kwa mfano, kwa kusema shetani alikuwa mbinguni, alikuwa anaimba. Mafundisho tu hayo yamejenga vitu ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo watu wanapiga sindimba, wanacheza sijui nini. Wewe unafanya nini nyumbani mwa Mungu? Anasema tunamnyang'anya shetani. Si alikuwa anacheza mbinguni na sisi tunamnyang'anya sasa, tunamnyang'anya. Aliyekwambia shetani alikuwa anacheza mbinguni nani? Uongo unakuwa, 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 unakuwa. Kanisa linabaki takataka. Mungu atusaidie. Nikianza kutoa mafundisho ambayo yamefundishwa nje ya mtiririko wa habari, watu wameshika lakini hayapo. Nakwambia hatutamaliza leo wala hatutamaliza kesho. Nimeandika kitabu kiko hapo nje kama mnaweza. Nimejaribu kuandika vitu vyote ambavyo vimefundishwa makanisani, havipo. Vimetokana na kukosa kanuni. Kinaitwa Matumaini Yasiyo na Tija, kiko hapo nje. Ukikipata utaona orodha yake, vitu vingi. Sasa kanisa la siku hizi linakwenda wapi? Sina mamlaka ya kugeuza mafundisho makanisani. Nawaambia washirika, nawaambia wachungaji walio tayari kujifunza, tuanze kusoma vizuri Biblia, tuanze kufundisha vizuri. Haleluya. Tuache kufundisha uongo ili tulitunze kanisa, watu wasiende vipofu. Kuna kanuni hiyo nimetamka kanuni ya mtiririko wa habari, kuna mtiririko wa Biblia, kuna kanuni zinaitwa mila na desturi katika Biblia. Unaposoma andiko lazima ufuatilie hili andiko liliandikwa katika mazingira gani, kulikuwa na mila gani, kulikuwa na, kwa mfano ukisoma Biblia inasema maandiko, ukisoma kitabu cha Korintho kinasema nini? Kinasema simpi ruhusa mwanamke kufundisha. Wangapi mmesoma andiko hilo? Hapo si Biblia. Na kuna makanisa mwanamke hana nafasi ya kusimama kanisani, haruhusiwi, imeandikwa. Lakini Biblia inatuambia lazima usome kanuni ya mila na desturi. Wakorintho walikuwa ni watu gani? Wakorintho ni Waarabu. Sawa? Habari hii ilitokea Korintho. Korintho walikuwa ni Waarabu. Mila za Waarabu na desturi zao zikoje? Mila za Waarabu, mwanamke haruhusiwi kusimama mbele ya wanaume. Sawa? Paulo alienda kuhubiri Injili kwa Waarabu. Waarabu wanamuuliza Paulo, unasema tumeokoka tuko sawa kwa Mungu, kwa hiyo na wanawake wanaweza wakafanya haya? Paulo kuokoa ili Injili isiharibike, akawaambia wanawake siwapi ruhusa. Sema, kama ni hivyo kumbe dini yako nzuri, tutaisikiliza. Kwa hiyo akapokea Injili. Anatoka kwa Wakorintho anaenda kwa Wagalatia. Wagalatia hawana mila ya Waarabu. Anawaambia nini Wagalatia? Akasema katika Yesu Kristo mwanaume na mwanamke tuko sawa. Si ndio? Je, maneno haya alisema kwa Wakorintho? Angesema si wangefukuza. Kwa Wakorintho anasema siwapi ruhusa wanawake.
Wanasema sawa. Anaenda kwa Galatia anasema mwanamke na mwanaume wote tuko sawa katika Kristo. Kwa sababu hawa mila yao haina shida, lakini hawa mila yao ina shida. Mila na desturi. Kuna mila za kijiografia. Kuna maandiko mengi tunayatafsiri kutokana, lazima usome jiografia. Pia Biblia huko huko kwa kweli tunasema mwanamke awe na nywele ndefu. Simesoma jamani? Maana zinakuwa badala ya mavazi. Unaposoma katika kanuni ya kibiblia lazima uende. Hawa wanaoambiwa mwanamke awe na nywele ndefu ni nani? Waliokuwa wanaambiwa ni Waafrika? Ni wanani? Ni Waarabu. Waarabu nywele zao zikoje? Ziko mpaka huko. Zinakuwa badala ya mavazi. Sasa na Waafrika nao tuwaambie, Biblia inasema wage na nywele ndefu, watazikuta wapi? Eti watazikuta, mtazikuta wapi? Haya, iweni na nywele ndefu, mnazikuta wapi? Ndio mnaenda kununua dukani. Si mnasema Biblia imesema? Ilikuwa inawaambia nani? Ilikuwa inakwambia wewe. Hizo ni kanuni za mila na desturi na jiografia ya watu. Maandiko yamo ndani ya Biblia. Biblia ni moja, haibadiliki na baki vile vile, lakini namna ya kuitumia tumechanganya mambo. Wale hawanunui, lakini sisi tunanunua. Ili ziwe ndefu lazima nikanunue. Mila ya Wayahudi ilikuwa kumheshimu mtu ni kumvua viatu na kumnawisha miguu na kumfuta kwa taulo. Ndio umemheshimu, umempokea. Ni mila ya Kiyahudi. Leo imani zimo makanisani, wanavua viatu, wanaonyeshana. Hiyo ni sio Biblia, ni mila ya Kiyahudi. Kwa hiyo zipo kanuni tunatafsiri maandiko kutokana na mila, tunatafsiri kutokana na jiografia, kuna maandiko yamo ndani ya Biblia, unatafsiri kutokana na historia. Mfano wa historia, Injili ilipotoka kwa Wayahudi, mataifa mengine yote walikuwa ni wapagani. Injili ilipokuwa inaenda kwa Wayahudi, ilibidi kila unayemkuta ana wake wawili, kila unayemkuta ana wake watatu, unayemkuta huyu ana wake wanne, huyu ana wake watano. Sasa utampokea nani? Utamwacha nani? Akawacha wote waendelee na wake zao, lakini akaweka sharti, mtu akitaka kazi ya uaskofu awe na mke mmoja. Yaani unayetaka kuongoza wenzako, mke mmoja. Unataka kuongoza wenzako, usitumie kileo, maana wote wanalewa. Akaanza kuweka sheria, baadaye zikaanza kufutika pole pole, maandiko ya kihistoria. Jamani, kuna vitu vingi. Leo nimejaribu nizungumze tu kanuni moja zaidi ya kanuni ya hii kanuni. Ningeanza tutaona mambo mengi tuliyopotoka. Mungu atusaidie. Kesho Mungu akinisaidia, nitakuwa na kanuni nyingine kubwa iliyozaa mafundisho mengi. Hii nitakuwa nimepita. Wale waliokosa leo tutaanza nao kesho, lakini nitakuwa nashughulikia kitu kingine. Sipo kukulazimisha. Nataka ujue ili unapoendelea uanze kujua kipi cha kuchagua, kipi cha kwenda nacho. Tena ni vizuri ukija na Biblia ili ninapokusomea na kuonyesha uwe unaangalia. Tena ikiwezekana naweka na alama. Bwana Yesu asifiwe sana.